Anawasilisha viti hivyo kwa makanisa ya Nairobi jinsi alivyoahidiwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga mwezi uliopita. Wanyonyi alisema kuwa ni jukumu la kila mtu kuhakikisha kwamba washirika wa kanisa wanastarehe.
We are encouraging upcoming pastors in Nairobi who have needs, and we may not meet many needs, but the specific need is about the chairs where members can come and congregate and sit down comfortably. So we have identified several churches within Nairobi, especially those who are needy. And today is a special occasion where our Mheshimiwa Tim Wanyonyi is honoring that pledge on behalf of our Prime Minister. In that occasion, he promised some chairs. So today we are receiving them specifically, and we thank God for that gesture, and we appreciate for honoring that response.
Mnajuavyo, makanisa ni jukumu letu sisi wote kujenga kanisa. Ni jukumu letu sisi wote kuhakikisha lile kanisa, wale waumini wanaenda kwa kanisa wanatakana wakuwe as comfortable as when they are at home. Wakikuja wakae vizuri, ndio waombe, ndio washukuru Mungu yale yote ambayo yamepitia. Kwa hivyo ile tunafanya hapa sio kitu la kujivunia, ni kitu la kuonyesha kwamba tuko na shughuli na tuko na ile nia ya kusaidia kanisa la Mungu lisimame imara ili muendelee kueneza injili ya Jesus Christ.
Taarifa hiyo inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama. Taarifa zaidi utazipata kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa niaba ya wenzangu ambao wamesaidia kufanikisha taarifa hizi, tunakutakia utazamaji mwema. Endelea kuwa nasi.